Nitakuamini tu, nitadumu kuimba sifa katika hali zote, kwa kuwa
Rafiki, je, umewahi kutamani kuwa katika ibada ya kusisimua yenye mziki mzuri wa kuinua roho na ujumbe wa matumaini? Jiunge katika safari ya kipekee ya kusifu na kuabudu kupitia Friday Gospel, kipindi cha uimbaji kutoka npointtz ambacho kinakuunganisha na waimbaji mbalimbali, kwaya, vikundi, waimbaji binafsi watakuwa hapa kuliinua jina la Kristo maishani mwao, wakituelezea maisha walivyoanza mziki, changamoto walizozipitia, lakini ni namna gani wanafanya kazi ya Mungu kusonga mbele kupitia vipaji vyao vizuri ambavyo Mungu ameviweka ndani yao. Ni moja kwa moja mubashara kupitia ukurasa wetu rasmi wa YouTube npointtz kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 kamili hadi saa 12 jioni. Ungana nasi kupitia kurasa zetu rasmi npointtz, kupitia Instagram, kupitia Facebook, kupitia TikTok. Kote hapo tutakuwa tunakupatia habari ya kile ambacho kinajiri, na Mungu akubariki.
Hari umwami ubasha kukuruhura, n'umwami uruhura barushe bose, yemeye kwitanga kubwanjye nawe, wadukiza icyaha n'igisa nacyo. Niba wumva udafite icyizere cy'ubuzima, sanga Yesu niwe wo kwizerwa.
Nta kinanira uwizeye imbaraga ze.
Yesu arashoboye.
N'umuremyi w'ibiriho byose arabizi.
Yesu arashoboye.
Atanga ubuzima, atanga n'amahoro.
Yesu arashoboye.
Izere Yesu, niwe uzagushoboza.
Yesu arashoboye.
Atanga ubuzima, atanga n'amahoro.
Yesu arashoboye.
Umukiza we. Ni koko yakoze ibikomeye, hahandi twari tugiye kurimbuka, byarashobokaga.
Byarashobokaga kuba utakiriho.
Yeah, ariko kubw'urukundo rw'uwo mwami none uriho. Oh.
Niba wumva udafite icyizere cy'ubuzima, sanga Yesu niwe wo kwizerwa.
Yeah, nta kinanira uwizeye imbaraga ze.
Yesu arashoboye.
N'umuremyi w'ibiriho byose arabizi.
Yesu arashoboye.
Imana itanga ubuzima, itanga n'amahoro.
Yesu arashoboye.
Izere uwo mwami agushoboze.
Yesu arashoboye.
Izere uwo mwami agushoboze.
Yesu arashoboye.
Ni koko uwo Ku ngoyi ya Satani. Uwo mwami niwe turirimba uyu munsi. Uwo mwami we n'umwami Yesu, ni umucunguzi, ni umurengezi, azakurokora, aguha ubuzima, atanga amahoro, atanga imbabazi. Uwo Yesu we.
Yikoreza amaganya yawe yose kuko yiteguye kugukiza.
Oya, oya ye Mariya, Mariya we, ibyo tukuziho ni byinshi, none urarengereye, urabizi nawe ukuntu wabaye ruharwa. Mariya, ese ninde utakuzi mu rujya murwa w'i Magadara? None Mariya, ni gute wabitinyutse kugira ubutwari bwo kugera muri iri teraniro? Yewe uranatinyuka wegera Mesiya w'Imana. Mariya, aha hantu sawa. Acha Maria, wewe ni aibu tupu, wajua kabisa maisha yako ulivyojinajisi. Sasa nashangaa ulivyowazawaza na kupata ujasiri kufika mahali hapa, hata kumsogelea Mesia mtakatifu. Aha, Maria, haufai kabisa. Hayo ndiyo magambo Maria yabwiwe wa munsi yaririye ku birenge bya Yesu. Mu by'ukuri ayo magambo yaramutonetse, ariko ntiyamuca intege, kuko muri we yari afite ishimwe ryinshi pe kubw'ibyo Mesiya yaraherutse kumukorera. Kuko rubanda bamuzanaga imbere ya Mesiya bati: "Uyu tumufashe mpiri acumura, kandi igicumuro cye, igicumuro cye gihanishwa urwo gupfa. Ngaho Mesiya nategeke tumutera amabuye." Ariko bisoza Mesiya yanditse ngo: "Mariya ntagapfe, Mariya nabeho." Imbere mu mutima we Mariya ati: "Icyababwira aho Mesiya yankuye, ineza yangiriye yamenaguye umutima, gituma aha agacupa k'amavuta ngo mwamenagurira imbere ye, maze mukarabye ibirenge n'ayo mavuta. Mutima wanjye mushime Yesu arakiza." Maria hakukatishwa tamaa na chochote, maana alijua nini alichotendewa. Alipoyatafakari yale mapepo saba yalivyomtesa kila Miaka ile yote akajiuliza moyoni, isingekuwa huyu Yesu aliyemhurumia, angekuwa wapi? Nafsi yake Maria ikajawa shukrani na sifa kwake Yesu aliyemkomboa. Ndani moyoni Maria akasema, laiti wangelijua alikonitoa Mesia, wema alonitendea ni wa kushangaza sana. Ndiyo maana naja kwa ishara ya chupa la mafuta, ili nilivunje kwa kunyenyekea mbele zake, kisha nioshe miguu yake kwa ya mafuta. Moyo wangu msifu Yesu, yumponya. Imbere mu mutima we Mariya ati icyababwira aho Mesiya yankuye, ineza yangiriye yamenaguye umutima. Icyo gituma aha agacupa k'amavuta ngo mwamenagurira imbere ye, maze mukarabye ibirenge n'ayo mavuta. Mutima wanjye mushime Yesu arakiza. Ndani moyoni Maria akasema, laiti wangelijua alikonitoa Mesia, wema alonitendea ni wa kushangaza sana. Ndiyo maana naja kwa ishara ya chupa la mafuta, ili nilivunje kwa kunyenyekea mbele zake, kisha nioshe miguu yake kwa hayo mafuta. Moyo wangu msifu Yesu, yumponya. Imbere mu mutima we Mariya ati icyababwira aho Mesiya yankuye, ineza yangiriye yamenaguye umutima. Icyo gituma aha agacupa k'amavuta ngo mwamenagurira imbere ye, maze mukarabye ibirenge n'ayo mavuta. Mutima wanjye mushime Yesu arakiza.
Haleluya! Umuntu Yesu yagiriye neza ntagire gutya. Nimba udafite ikimwaro cy'uko Yesu yakugiriye neza, shima Imana. Ndashaka iyi chorus tuyifatanye, buri wese ayumve, ayumve. Eh? Sinzi uko byumva, niba ariko mubyumva. Ayumve, yibuke ineza Imana yamugiriye kuva uri mu nda ya mama wawe kugeza izi saha. Tugiye gusubiramo.
Imbere mu mutima we Mariya ati icyababwira aho Mesiya yankuye, ineza yangiriye yamenaguye umutima. Nicyo gituma kibereye bitaka agacupa k'amavuta ngo mpamire kuri imbere ye, maze mukarabye ibirenge n'ayo mavuta. Mutima wanjye mushime Yesu arakiza. Imbere mu mutima we Mariya ati icyababwira aho Mesiya yankuye, ineza yangiriye yamenaguye umutima. Icyo gituma mfite agacupa k'amavuta ngo mpamenagurire imbere ye, maze mukarabye ibirenge n'ayo mavuta. Mutima wanjye mushime Yesu arakiza. Imbere mu mutima we Mariya ati icyababwira aho Mesiya yankuye, ineza yangiriye yamenaguye umutima. Icyo gituma agacupa k'amavuta ngo mwamenagurire imbere ye, maze mukarabye ibirenge n'ayo mavuta. Mutima wanjye mushime Yesu arakiza.
You're my priority, Jesus. In you I have everything. In you I live, I move and have my being. In you I live, I move and have my being. You're my priority, Jesus. In you I have, in you I live. I move and have my, you're my priority, Jesus. In you I live. I move and have my, in you I move and have, you're my priority, Jesus. In you. Hakika Bwana ni mchungaji wangu, kwako sitapungukiwa kitu. Kwenye majani mabichi hunilaza. Hakika Bwana ni mchungaji wangu. Katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitayaogopa mabaya, sababu wewe u pamoja nami. Gongo na fimbo yako vyanifariji. In you I live, I move and in you I live, I move and have. You're my priority, Jesus. In you I live, I move and have my being. In you I live, my God, you're my priority, Jesus. In you, umeandaa meza mbele yangu, tena machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata mimi siku zote, na mimi nitakaa uweponi mwako milele yo, milele yote. In you I live, in you I live, I move and have. You're my priority, Jesus. In you, My being, you're my priority. Jesus, in you I have everything.
Wapi vigelegele? Wapi vigelegele?
Bwana ametenda mambo makubwa, nimeona wema wake kwangu. Bwana amejibu kwa wakati, nitaimba sifa zake milele. Hey, Bwana ametenda mambo makubwa, nimeona wema wake kwangu. Bwana amejibu kwa wakati, nitaimba sifa zake milele. Huyo Bwana. Bwana, Bwana. Huyo Bwana, Bwana. Nimeona wema. Bwana, Bwana.
Wapi vigelegele? Bwana ametenda mambo makubwa maishani mwangu welo. Amenijibu kwa wakati huyu Yesu. Amenipa haja ya moyo huyu Yesu. Amenifuta machozi huyu Yesu. Amerejesha tabasamu yangu Yesu. Huyu Yesu ametenda mambo makubwa maishani mwangu, mwenzenu nashindwa kueleza. Amenifuta machozi huyu Yesu. Amerejesha tabasamu huyu Yesu. Amenifuta machozi huyu Yesu. Amerejesha matoni huyu Yesu. Nitaimba, nitasifu, ah, Bwana, Bwana. Bwana gara na manina. Bwana, Bwana, Bwana na mimi oh. Bwana, Bwana, Bwana. Rabana Bwana amejibu kwa wakati. Mimi nitaimba sifa zake. Bwana, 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 eh. Ragabruda, gabruda, da, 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 da. Bwana, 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 Bwana. Mimi nitaimba sifa zake. Twende. Wapi vigelegele? Unachezaga wapi? Wapi eh? Onjeni muone Bwana ni mwema.
Vigelegele. Ti. Good. Wapi vigelegele? Titi alabri. Onjeni muone Bwana ni mwema.
Nashindwa kueleza. Baba umefanya mambo mengi, Baba shindwa kueleza. Nabaki tunalia eh, nabaki tunalia eh. Yale umefanya kwangu Yesu, nashindwa kueleza. Umetenda mambo makubwa, nakosa niseme nini? Nabaki tunalia eh, nabaki tunalia, nabaki tunalia, nabaki tu ah. Tuone. Ai, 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 umefanya mambo mengi, nashindwa kueleza. Umejibu kwa wakati, Baba niseme nini? Umetenda mambo makubwa, nashindwa kusimulia. Nabaki tunalia, nabaki tunalia, nabaki tunalia, nabaki tunalia. Tuone. Ai, ai, eyo, ai, ai, Baba niseme nini kwa yale umetenda? Umetenda mambo makubwa, sijui niseme nini. Umenifuta machozi, Baba niseme nini? Nabaki tunalia, nabaki tunalia, nabaki tunalia, nabaki tunalia, nabaki tunalia, nabaki tunalia, anabaki tunalia, anabaki tunalia. Onjeni muone Bwana ni mwema.
Yohana 8:36 neno la Mungu linasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa muda mrefu shetani alinifunga katika minyororo ya dhambi, hofu na mateso, lakini nguvu ya Yesu Kristo ni kuu kuliko kifungo. Hakuna minyororo ambayo haiwezi kuvunjwa, wala mlango ambao hauwezi kufunguliwa. Na leo hii The Redeemed wanashuhudia ukombozi, ushindi na kutangaza kwa sauti kubwa, tupo huru.
Vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Na ikiwa hatutaokolewa, si kwa sababu hakuweza, maana yote twafundishwa kila siku. Pendwa, tutapotea kwa kutompatia nafasi ya kutuokoa. Na ikiwa hatutaokolewa, si kwa sababu hakuweza, maana yote twafundishwa kila siku. Pendwa, tutapotea kwa kutompatia nafasi ya kutuokoa. Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Tunamsifu, ametukomboa katika vifungo vyake Shetani, na hata sasa tunamshukuru, twalitangaza jina la Bwana. Tunamsifu, ametukomboa.